Bana, huu mzigo ni hatari. Kisa cha kijana mmoja anaitwa Henry ambaye wazazi wake ni Mr. and Mrs. Franklin waliuawa na genge la mabandit lenye kuitwa Grand Cartel, ambalo pia babake Henry alikuwa akishirikiana nao, yaani alikuwa ni mmoja wao. Ni genge la wafanyabiashara haramu. Kisa cha kumuua babake Henry ni kuwa kuna mchongo wa pesa mingi babake Henry aliuletea Janja Janja, akapiga pesa nyingi sana ambazo zikamfanya kuwa tajiri mkubwa sana katika mji huo. Mauaji hayo yakifanyika, Henry alikuwa amejificha chini ya uvungu wa meza, wakati huo akiwa na umri wa miaka 15 tu na hakuonekana. Sasa miaka mingi ikapita, zaidi ya miaka 20, Henry amekuwa mbaba sasa. Kichwani mwake anasumbuliwa na roho ya kisasi. Kumbukumbu za tukio zima la mauaji ya wazazi wake zimekuwa zikimsumbua muda wote. Anaona njia pekee ya kupata amani ni kulipa kisasi, kuwaua wote walioshiriki katika mauaji ya wazee wake, mmoja baada ya mwingine. Ana kipaji cha uchoraji Henry, ndiyo kinachompatia fedha za kuendesha maisha yake na kujikimu. Amewachora wote Henry walioshiriki katika mauaji ya wazazi wake, na amekuwa akipitapita mitaani na picha hizo kuulizia kwa watu, pengine anaweza akapata taarifa za awali wanapatikana wapi, ili misheni yake ya kulipa kisasi ianze haraka iwezekanavyo. Kuna mzee mmoja akapata habari zake bana, akaanza naye huyo huyo akammaliza pamoja na vijana wake. Baada ya kukamilisha mchongo ofisini kwake akapata mteja, bidada Sofia, ambaye alienda kununua picha kama zawadi ya mpenzi wake. Cha ajabu anakutana na picha yake ofisini kwa Henry. Umenijuaje? Mbona una picha yangu ofisini kwako? Tena kwa nguo hizi hizi nilizovaa leo. Henry mwenyewe haelewi imekuwaje, maana alichora tu ni picha ya mdada ambaye huwa anamuona ndotoni, kwani hajawahi hata kukutana na Sofia, ndiyo leo anakutana naye. Ndoto imekuwa uhalisia, sikuwahi kuwaza nitakuona hivi. Mara zote nimejua ni ndoto tu, na ndoto pekee ambayo huwa inanifanya nafarijika ni ndoto yako. Sofia akaona haya mazingaombwe, sasa anaondoka Sofia. Henry anamwambia japo chukua hata picha yako sasa. Sofia anagoma. Henry kaonyesha hisia za wazi wazi kwamba amevutiwa na Sofia. Siku hiyo nyumbani kwa kina Sofia ambaye anaishi na baba yake tu, mama yake ameshafariki, wanapata ugeni. Mchumba wake Sofia amefika kukamilisha taratibu za kitamaduni kumchumbia Sofia, lakini Sofia anaonekana ni mwenye mawazo sana. Rafiki yake pembeni anamuuliza Sofia, uko sawa? Lakini Sofia ni kama kaduaa hivi, kumbe muda huo anamuwaza Henry, kumbe kaanza kumuelewa mchizi. Anaropoka Sofia, baba, nimebadili mawazo, sitaki kuolewa tena. Wageni wanashangaa mbona ghafla? Baba anawaambia hili niachieni mimi. Waswahili wanasema unaweza mpeleka farasi kisimani lakini akakugomea kunywa maji. Ndo haya yanayotokea kwa Sofia na baba yake. Amemchagulia mchumba, lakini mwisho wa siku mchumba anakataliwa katika tukio muhimu kabisa la kutoa mahali. Kesho yake Sofia akarudi kwa mwamba Henry kumuuliza imekuwaje, mbona ghafla tu nimekuwa na mawazo ya kimapenzi na wewe? Kumbe muda huo Sofia anafuatiliwa na mchumba wake aliyemkataa. Chuma kimefika kikacheka kwanza kwa dharau sana. Oho, kumbe kisa hii takataka unanikataa mimi Sofia, mchoraji. Sofia utajutia hili. E bana, Sofia umwambii kitu, umtishi kwa lolote. Kwa Henry ndio kaisha kufa hivyo tayari. Mchumba wake Sofia amerudi home amejaa sumu kwelikweli. Mzee anajaribu kumtuliza Sofia, sio fungu lako mwanangu, jaribu kutafuta mwanamke mwingine ambaye utaishi naye kwa amani kulikoni ulazimishe mapenzi kwa mtu asiyekupenda. Kijana wangu unafeli wapi eh? Mahusiano ya Sofia na Henry yakaendelea. Sofia akatoka kwa baba yake ambaye alimwambia achague moja, kuolewa na mwamba ambaye hamtaki, ambaye ni chaguo la baba yake, au kufukuzwa nyumbani. Ndo hivyo akachagua kufukuzwa nyumbani. Sofia akaenda kuishi na Henry, ndipo anafahamu kuwa Henry ni yatima, wazazi wake waliuawa akishuhudia. Muda huo huo Henry hajui kama baba yake Sofia ndiyo mkuu wa lile kundi au lile genge la Grand Cartel waliohusika na mauaji ya wazazi wake, na Sofia naye hajui kama waliohusika na mauaji ya wazazi wake Henry mpenzi wake ni Grand Cartel, genge la biashara haramu linaloongozwa na baba yake mzazi Sofia. Siku moja kazini, Sofia akamkuta Henry anatazama picha moja miongoni mwa wale waliohusika na kifo cha wazazi wake. Sofia kuiona picha akaropoka, huyu ni mfanyabiashara mwenzake na baba yangu Mr. Donald, na binti yake ni rafiki yangu sana, mbona unamwangalia? Natamani nimfanyie kazi ya kumchorea picha nzuri.
Sana. Wow, wazo zuri sana baby. Ana hela huyu, picha moja atakupa hela nyingi sana. Mimi naweza kumtumia binti yake akukutanishe naye. Kweli eh? Ndiyo baby. Mungu wangu, Sofia hajui maskini. Kusudi la Henry ni kumuua Mr. Donald. Siku chache baadaye Sofia anafuma pete ya yule mzee Mr. Donald ambaye siku mbili nyuma walikuwa wakimzungumzia. Ina maana chuma kimekamilisha kazi tayari ya kumchinjilia mbali Mr. Donald. Henry, hii pete umeitoa wapi? Henry anaogopa kuwa kuna mtu amemuuzia. Uongo Henry, hakuna mtu anaweza kukuuzia hii pete. Hii pete ni special, imetengenezwa kwa oda maalum na baba yangu, akimpa zawadi rafiki yake Mr. Donald katika birthday yake. Na kama ni kweli unachokisema kwamba umeuziwa hii pete, basi huyu aliyekuuzia ameiba hii pete. Sasa unataka kusemaje Sofia? Henry baby, nakuomba itupe hii pete, itatuletea shida. Huku Grand Cartel vichwa vimeanza kuwauma, kila siku wanapoteza wanachama kwa kuuawa, biashara zao pia zinakwamishwa, hawajui ni nani anayewafanyia haya yote. Wanajiapiza kutumia nguvu yao ya pesa kufuatilia mbaya wao ni nani, au kama pana msaliti katikati yao. Taarifa za vifo vya wanachama wa genge la Grand Cartel zinazidi kutoka tu siku hadi siku. Sofia akizipata anakuja kumsimulia Henry bila kujua Henry ndio muhusika, yaani anamsimulia mtu kitu ambacho anakifanya. Wajomba wanazidi kupukutika tu, picha zao alizozichora na kuzibandika ukutani kwenye studio yake, kila anapompoteza mtu anatia X kwamba amemaliza kazi. Wamebaki watatu tu sasa hivi na wanachanganyikiwa kwelikweli, mabomba yameshika moto sasa hivi, hata kuelewana hawaelewani, wanapanga kukimbia nchi. Yaani kifo bwana, ukiwa unaua unaona raha, ifike zamu yako sasa utatamani dunia ipasuke ujifiche. Mwamba kafika nyumbani, ana hofu, ametweta kwelikweli. Kijana wangu, yani usihangaike hata na mabegi, wewe beba pasipoti yako tu tuondoke, twende UK sasa hivi. Baba, mbona ghafla hivyo? Aise, sitaki maswali mengine zaidi, nimekuambia hivi, beba pasipoti yako tuondoke sasa hivi, ni muhimu. Dogo anakaza fuvu, haelewi. Ndipo mzee wake anamchana ukweli kwamba maisha yao yapo hatarini, kuna mwamba anaofuatilia kuwaua. Mwanangu, tuondoke, tuondoke, tukimbie nchi haraka. Ikiwa ni siku yako ya kufa bwana, hata ufanye nini utakufa tu. Sasa mshuu akaja na spidi spidi watoroke UK. Cha kushangaza akajimiksi kupiga dua la mwisho kabla ya safari. Sasa muda huo huo ndo Henry kautumia kummaliza. Dogo anataka kujitutumua akazimishwa. Baadaye anazinduka, kwa bahati nzuri alimuona muuaji ni Henry, boyfriend wake Sofia. Anashika simu anampigia Sofia. Sofia, boyfriend wako ameniulia baba yangu, mwambie nakuja kulipa kisasi. Mwanaume anakata simu. Wakati huo chuma Henry yupo kwa Big Fish mwenyewe na ana uchungu naye kinoma, maana huyu ndo aliyemchapa shaba ya kichwa mama yake mzazi na ndiye aliyemmalizia pia kwa risasi ya kichwa baba yake, akamuua kwa uchungu sana kama ambavyo aliwaua wazazi wake. Sasa Sofia baada ya kupigiwa simu ndio anapata akili ya kumkagua Henry. E bwana we, akafika kwenye iko kichumba cha giza ambacho ni studio anayotumiaga Henry kuchorachora picha zake. E bana, anakutana na picha zote za mauaji aliyoyafanya Henry. Sofia kuona waliouawa wote ni wafanyabiashara wenzake na mzee wake, akajua tu target sasa hivi itakuwa ni baba. Mwili mzima ukawa kama amemwagiwa barafu. Sofia anashika simu kumpigia baba yake kujua kama yupo hai bado, ili amwambie atoroke. Kumbe muda huo chuma Henry kashafika siku nyingi sana kwa mzee baba Grandmaster mwenyewe. Simu ya mzee inaita, Henry anataka kumzuia, lakini baba anamuonyesha ni Sofia binti yake anapiga. Anamruhusu mzee apokee simu. Sofia anamuuliza, baba uko wapi? Unatafutwa kuuawa. Kwa hasira baba mtu anamjibu, shombo, pumbavu kabisa, mtoto mjinga wewe. Nilikuzuia mahusiano na huyu nyambafu lakini ukalazimisha. Ningekuua tu kama nilivyomuua mama yako. Mshenzi, hauna msaada wowote. Do, taarifa inamshitua Sofia, yaani babangu ndo alimuua mama yangu. Mzee anaweka simu mezani, anasahau kukata. Sasa kila kinachoendelea Sofia kule anasikia. Anamsikia Henry akimkumbusha baba yake juu ya mauaji yaliyofanyika miaka 20 iliyopita na kuwa amekuja kulipa kisasi. Sofia anazidi kuchanganyikiwa. Ina maana baba yangu pia ndo aliyehusika na kifo cha wazazi wake na mpenzi wangu Henry. Mezani anaona kuna pisto hapo, anaichukua Sofia. Kufika nyumbani, Sofia anamkuta Henry mpenzi wake hajamuua baba yake, kumbe ameishiwa risasi bwana. Na mzee baba amemwambia Henry, wewe ondoka tu, mimi siwezi kukuua, japo najua ulikusudia kuniua kijana wangu, ni roho ya kisasi tu hiyo inayokusumbua, ila wewe ni kijana mzuri. Sofia pia anaweka silaha chini. Henry kwa uchungu anaondoka.
Mzee baba kupona amini, yani kama Mungu tu. Basi anamwagiza binti yake waini agonge kidogo atoe wenge la kifo, maana sio mchezo. Binti anamfuatia waini, lakini mzee kunywa waini analegea, anakosa nguvu. Kumbe Sofia amemwekea sumu mzee wake kwenye waini. Sofia mwanangu, mzee anazungumza kwa sauti ya kuishilia, umefanya nini? Umeniwekea sumu mwanangu. Sofia anamwambia ndiyo baba, nimekuwekea sumu. Mwanaume mshenzi kama wewe uliyemuua mama yangu mzazi, mkeo wa ndoa, haya ndiyo malipo yako, na ninakutuma kamsalimie mama yangu mzazi huko aliko. Pumbavu kabisa wewe. E bana, mzigo wetu ndio umefika mwisho hivyo. E bana, hii ngoma ilikuwa ni tambala da. Sofia wakarudiana na Henry na wakakimbia nchi, wakaenda kuishi zao mbali huko. Mpaka hapa sina la ziada, ni msimuliaji wako Augusto Tabibu, nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.